Ni siku nyingine na wakati mwingine, durusu muhimu kabisa ya kwenda kuzungumza na shabiki kindakindaki wa Simba. Nazungumzia Shebi Simba. Yametokea mengi, lakini kubwa zaidi ni kuhairishwa kwa mchezo wao dhidi ya JKT Tanzania ambao ulitakiwa kuchezwa leo, lakini kutokana na kile ambacho kimetokea ama kinachoisibu wadau wote wa michezo, tunaungana na kuombea dua wachezaji na wote wale ambao wamepata madhara katika ile ajali iliyotokea maeneo ya kule Mbweni ambapo gari la JKT Tanzania liliweza kidogo kupata ajali. Lakini tukitoka huko, kumbuka tu mchezo unaofuata hapo kesho ni Yanga dhidi ya Singida Black Stars ambao awali ilikuwa inafahamika kama Ihefu mpaka pale ambapo iliweza kubadilishwa jina. Mchezo utapigwa wapi? Mchezo utapigwa kule kunako dimba la New Amaan Complex maeneo ya Zanzibar, na vikosi tayari vishasafiri, lakini hata leo yenyewe pia imefanyika ile tunaita press conference, yani kabla kuelekea mchezo husika huwa makocha na wachezaji wanaozungumzia kuelekea mchezo husika siku moja kabla, na tutakwenda kuyazungumza mengi, lakini kwa wakati huu naungana nami Shebi Simba pamoja. Kikubwa zaidi katika maisha siku zote, penda kufurahia kile unachokifanya, hata kama wengine watakidharau na kukikebei, kwako kipe thamani, kwa sababu wewe ndio unajua ubora wa hiko ambacho wewe unakifanya. Langu jina naitwa Nabil El Shabazz, na pengine hiyo ndio nasaha yangu kwa leo. Kaka Shebi Simba, kwema?
E bana, kwema, mambo vipi kaka?
Kheri
Kheri kabisa ndugu yangu.
kabisa kabisa.
Kabisa kaka.
Kaka bwana, mchezo wenu dhidi ya JKT Tanzania umekhairishwa, lakini kilichotokea, maamuzi yaliyochukuliwa na baada ya kuwasikiliza bodi ya ligi, kwako na kipi cha kuzungumza?
Nafikiri ilikuwa ni sahihi kwa sababu JKT wamepata ajali na kuna wachezaji ambao wamepata majeraha. Kwa hiyo huwezi kuwaforce wengine kwenye mchezo wakati wana matatizo. Kibinadamu pia ingekuwa sio sawa. Kwa hiyo sisi kama Simba ama mimi kama Shebi Simba nimeridhia na ni maamuzi sahihi ambayo yamefanyika. Tutasubiri wakija kuwa sawa, wakikaa sawa tutacheza nao game.
Lakini kwenu inakuwa ni faida, kwa maana mnapata muda zaidi ya kujiandaa, kwa sababu ukifuatilia ratiba ya nyuma mmekuwa na michezo mingi ya karibu karibu.
Siwezi kusema kwamba itakuwa ni faida kwa sababu itakuwa kama tumefurahia kupata ajali. So nafikiri bado hata hii game dhidi ya JKT ilikuwa ndani ya mipango yetu. Kwa hata kama pia ingechezeka tungeperform vizuri na tungepata matokeo pia, kwa sababu tushajipanga kuicheza hiyo game. Na hii ni ligi brother, kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa lazima tucheze game nzuri ambazo tunatakiwa tucheze sisi. Kwa hiyo hata hawa JKT pia imetokea, tuwasubiri wakija kuwa sawa tutacheza nao game.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo wadau wote wa soka nchini Tanzania tunaendelea kuwaombea dua klabu ya JKT Tanzania kupitia CEO Jemedari bin Kazumari, kwa Mwenyezi Mungu ajalie kheri na wachezaji warejee katika hali zao ili tuendelee kufurahia burudani ya soka. Wadau wote wa mchezo tunasema play fair and fair is always positive. Kaka Shebi Simba, sasa tutoke huko twende sasa tukaizungumzie kesho kipute pale mtani wako dhidi ya Singida Black Star. Tumeiona Singida Black Star chini ya kocha Uchebe kwa muda mrefu tangu mwanzo wa ligi alisuasua, lakini akaja akajipata.
Kwanza nafikiri huu mchezo binafsi ulipaswa kuwa ni mchezo bora sana kwenye ligi ya msimu huu. Lakini kwa kuwa ni mchezo wa shangazi na mjomba, binafsi kwamba si upi ule ukubwa ambao labda pengine nilipaswa niupe huu mchezo.
Mbona imekuwa ghafla shangazi na mjomba?
Haikuwa ghafla, kawa ni Singida na ni Yanga ndugu yangu.
Sasa umeona kabisa ni tofauti.
Tofauti. Riti Singida, New Amaan Complex Zanzibar hapo. Hivi kuna maeneo mangapi ambayo watu wamevuka hapo?
Mbona wewe yenu na Azam mlipeleka kule?
Sasa baada ya Azam kuitoa mechi hapa kupeleka Zanzibar, kilichomkuta ni nini?
Alifungwa.
Alifungwa. Angebaki Azam Complex hapo?
Wewe sijua pengine hapo pia angefungwa.
Sawa, kwamba yani ni zipi sababu za Singida Black Stars, timu ambayo season imekuwa na ubora mkubwa sana kwenye uwanja wake wa nyumbani. Yaani kilichowapelekea kutoa mchezo kwenye uwanja wa nyumbani kupeleka Zanzibar ni kitu gani?
Hauwezi jua pengine labda masuala ya gate collection, mapato.
Kaka, gate correction ukiacha game Singida pale, Yanga si ana mashabiki wake anaenda pale. Kiingilio weke 10,000 pate hela.
Huwezi jua wameangalia labda starehe ya Zanzibar namna gani. Hapa pengine ni katika kutangaza soka.
Unamtoa Yanga Singida, sehemu ambayo ndio sehemu ambayo unaweza ukamfunga ukapata alama tatu, unampeka Amani Zanzibar ambapo kwamba wewe ni mgeni, yeye ni mwenyeji pale.
Wewe Zanzibar Yanga mwenyeji?
Yanga mwenyeji pale. Kwani mara ngapi kacheza pale Zanzibar nani Yanga?
Mbona nyinyi mmecheza mara
Vile viwanja ambavyo vimenyoka hivi. Yanga amevizoea. Yanga anacheza na Azam Complex cha Manzi hapo. Sasa Azam Complex, New Amaan na Riti. Vipi viwanja ambavyo vinaendana hapo?
Hata Riti nasikia nao tambalale fulani vinyasi imelala.
Hakuna nyasi pale kaka. Kutoa mchezo Riti Singida kuupeleka Zanzibar New Amaan, kwanza ni ushamba. Nafikiri hata bodi ya ligi pia nao wanatakiwa pia wajitathmini, kwa sababu Zanzibar wale wana ligi yao.
Sasa mbona wewe na Azam haya yote hayakuzungumzwa?
Tulizungumza pia na Azam na tulisema mpango wa Azam ni kwenda kutafuta nguvu ambayo imejificha, ambayo sisi labda hatuioni kwa urahisi.
Kwa Singida kule kuna nguvu wanaifuata.
Singida kule wanafuata nguvu gani? Singida walichokifanya wao hawakuhitaji pia kuonyesha ule ushindani dhidi ya Yanga. Labda nafikiri mimi niseme tu hivyo.
Hawakuhitaji kuonyesha ushindani na Yanga kweli?
Unacheza game 8 za NBC, sawa. Game 7 unashinda. Game moja unapata sare. Kwenye hizo game ulizocheza asilimia 50 umecheza kwenye uwanja wako wa nyumbani na umewini kwa asilimia labda 90. Halafu leo unapata game ngumu, tough game ambayo kwamba labda ndo game ambayo kwenye ligi labda ndo game kubwa zaidi. Unaitoa kwenye uwanja ambao ni rafiki kwako, unaupeleka sehemu ambayo unaenda kuwa mgeni.
Sasa wageni wote wamekutana.
Unacheza dhidi ya timu ambayo ina quality kubwa, lazima kuna timing nyingi utembee nazo. Unapocheza dhidi ya Yanga hutaki tu kuangalia pesa. Sawa? Kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa mtizame Yanga. Udhaifu mojawapo wa Yanga ni kucheza kwenye viwanja vya mkoani. Yaani udhaifu namba moja wa Yanga kucheza kwenye viwanja vya mikoani. Tumeona game dhidi ya Ken Gold, tumeona game dhidi ya Coastal Union. Kama sio mwamuzi kuamua mambo yake angepasuka.
Sawa. Wewe tena ushaanza ya waamuzi tena.
Juzi simeonekana goli la offside. Iko wazi. Khalid Aucho anapigiwa mpira mkononi, mwamuzi tunaondoka. Kwa hiyo maana yake kwamba unatakiwa uangalie kwenye viwanja vya mikoani Yanga anapata shida. Maana yake ni game hizi, ni game mbili ambazo Yanga ametoka hapa ameenda mkoani.
Kwa maana hata nyinyi mechi yenu ya Simba na Yanga mpia mkipeka mkoani mnaweza mkashinda.
Sasa sisi tunapata shida mkoani. Yaani sisi na wao kwamba moja ya changamoto yetu kubwa ni kwenda kule mkoani.
Wakubwa wote.
Yaani sisi ambao kwamba tumezoea kucheza kwenye viwanja ambavyo ni carpet imenyooka.
Inatembea.
Kwa nini Singida wasichukue mfano kwamba Azam sikapeleka mechi Zanzibar, kacheza na Yanga, alikula ngapi? Sikakata mechi hapa Azam kaipeleka Zanzibar, mechi ya Yanga Wesani. Alipigwa, alikula ngapi Azam? Wewe sema kala ngapi? Hiyo game na Yanga. Yanga huyo huyo kaenda Sokoine Mbeya pale dhidi ya Ken Gold, timu iliyopanda daraja. Kivumbi na jasho pale ndugu yangu. Dakika za nyongeza wamejaa golini huko Yanga wanalinda. Wanapata goli moja, anafunga beki. Yanga dhidi ya Coast wamecheza hapo nani?
Amri Abedi pale.
Amri Abedi Arusha. Game ndio mwamuzi anaiamua game, sio Yanga. Huko tusizame. Sasa wewe Singida unashindwa vipi kuchukua mifano kwamba Yanga kwenye viwanja hivi anapata shida, unamwona ampeleka sehemu ambayo yeye anaenda kutamba na anatawala yeye.
Usikute pengine kocha Uchebe anataka ile pira biriani litembee kweli kweli.
Pira biriani litembee? Yaani pira biriani dhidi ya Yanga uipeleke Zanzibar kacheze pira biriani.
Kaka kesho nikwambia utaenjoy kaka.
Kaka, ule mpira wa kesho ndugu yangu. Niyo tu muwazi kwamba kwenye football chochote kinaweza kutokea. Lakini advantage zote za kisoka mpaka sasa anazo Yanga.
Kwa kesho Yanga anashinda.
Kwa asilimia kubwa, kwa sababu Shangazi na mjomba wala wanaamua.
Yanga anashinda. Sasa hii shangazi na mjomba inakuja.
Singida anahitaji abaki top 4. Yanga anahitaji ubingwa. Nani anakwenda kubebwa hapa? Anataka ubingwa, maana anataka nani top 4 hapa?
Kumbuka hiyo ilikuwa Ihefu ya zamani.
Mmiliki wake ni nani saizi? Ama kataje majina ya watu hapa ndugu yangu?
Majina tena?
Sasa ilikuwa ni Ihefu. Kwa nini imetoka kule imekuja Singida?
Yaani mtu ameamua kuwekeza kwa sababu soka letu linahitaji wawekezaji.
Hiyo Singida iliyomsumbua Yanga ni Singida ipi? Maana hapa tunazungumzia Singida ndugu yangu, wanatumia uwanja wa CCM Liti.
Hawa ni chui wanaitwa Singida Black Star. Hawa ni hatari.
Uwanja wa CCM Liti. Ukishasema Singida, yani hata kama utaweka jina gani bado ni Singida tu.
Ama kuna Singida Fountain Gate.
Na watu wa Singida ndugu yangu tunajua wale ni Yanga wale. Fountain Gate kaka, wale sio Singida, wale ni Fountain Gate, wanajitegemea, wamejitoa kule.
Ah, kaka, Singida wote umesema ni Yanga?
Hebu niambie mwakani ambayo Yanga Subula na watu wa Singida.
Ai kaka.
Feitoto alisajiliwa timu gani?
Ah, sasa hivi ishashuka gadi daraja. Singida United kipindi hicho.
Kaseke ilikuwa kwaje? Wale ndo Singida, kwani Metacha Mnata alikuwa wapi? Eh? Ndio maana mimi nakwambia kuna vitu vingine ndugu yangu kwamba lazima tujaribu kuvi ndio maana hata issue ya Kagoma pale watu waligawanyika huku na huku. Kagoma alikuwa upande wa Black Stars wa Fountain Gate ndio tukamchukua kirahisi, lakini angebaki upande ule wa pili kisingefanyika kitu pale.
Kaka.
Hivi wewe labda tujaribu kuzungumza labda ile kimichezo sawa, tunakubali kwamba wana maamuzi yao. Sasa tuwaulize Singida kwamba wanatakiwa nufaika na home advantage kwenye game ambao wanahitaji kuendelea kusalia kileleni mwa msimamo. Sawa. Sasa home advantage New Amaan Complex Zanzibar, nani anakwenda kuipata advantage ya home advantage?
Kwa mimi ninavyoamini ni quality ya wachezaji, lakini pia mbinu na mpango mkakati wa mwalimu unaweza kuamua mechi.